Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Hatuna mashaka na timu yetu. Yes, Geita ni timu ngumu sana hasa anapokuwa nyumbani kwao. The same to Kagera, na Kagera msimu uliopita alitufunga pale nyumbani kwao, lakini we are Simba Sports Club, daima huwa haturudii makosa mara mbili.
Haya, Ahmed, zungumza na mashabiki wa Simba ambao utatamani waone Kagera, utatamani waone Mwanza, utatamani waone pia katika mchezo wa KFC.
Kwanza ni wape pole mashabiki wa Simba, nafahamu wengi wametikiswa na suala la CEO kuondoka. Walimpenda na walitamani kuendelea akiona akifanya kazi hapo, lakini hakuna namna, lazima tukubaliane na ukweli na maisha ndivyo yalivyo, kuna kuja na kuondoka. Niwaombe wana Simba wawe watulivu, hasa kipindi hiki ambapo bodi ya wakurugenzi inatafuta namna sahihi ya kuziba nafasi yake. Kwa hiyo wasiwe na papara, wasiwe na mchecheto, watulie, wasifadhaike wala wasihadaike. Maamuzi sahihi yatafanyika kuhakikisha kwamba ubora wa Simba katika eneo hilo la mtendaji mkuu naendelewa kuwa maintained. Lakini la mwisho niwaambie tu, tuanze kujiandaa sasa kwa ajili ya mechi zetu tatu za mwisho za kanda ya Ziwa. Safari itakuwa tarehe 16. Kwa hiyo wale wa kanda ya Ziwa waanze kujiandaa huko, na wale wa mikoa jirani na wale ambao wanatoka Dar es Salaam kuelekea kanda ya Ziwa basi waage kabisa, maana tukiondoka hapa tarehe 16 kurudi tarehe 28 inshallah.
Kurudi
Karibu karibu kwenye Krismasi.
anavyopenda michele huyo.
Karibu kwenye Krismasi.
Ahmed, labda tarehe 15 wanasimba wakitaka kuanza kupokea Krismasi wanapokea na tu vitu vitu, yani tu uchezaji chezaji.
Kwa maana ya usajili. Ya usajili tumeshaweka wazi ya kwamba tutafanya maboresho kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo itakuwa ni tarehe 15 baada ya dirisha kufunguliwa, tarehe 16, as long as kuna mwezi mmoja pale, chochote kinakwenda kutokea kwa maana ya kufanya maboresho ya kuleta watu kweli kuja kutufanyia kazi ambayo tunaihitaji ndani ya Simba Sports.
Shukran. Wali wapi?
Hatuna mashaka na timu yetu. Yes, Geita ni timu ngumu sana hasa anapokuwa nyumbani kwao. The same to Kagera, na Kagera msimu uliopita alitufunga pale nyumbani kwao, lakini we are Simba Sports Club, daima huwa haturudii makosa mara mbili.
Haya, Ahmed, zungumza na mashabiki wa Simba ambao utatamani waone Kagera, utatamani waone Mwanza, utatamani waone pia katika mchezo wa KFC.
Kwanza ni wape pole mashabiki wa Simba, nafahamu wengi wametikiswa na suala la CEO kuondoka. Walimpenda na walitamani kuendelea akiona akifanya kazi hapo, lakini hakuna namna, lazima tukubaliane na ukweli na maisha ndivyo yalivyo, kuna kuja na kuondoka. Niwaombe wana Simba wawe watulivu, hasa kipindi hiki ambapo bodi ya wakurugenzi inatafuta namna sahihi ya kuziba nafasi yake. Kwa hiyo wasiwe na papara, wasiwe na mchecheto, watulie, wasifadhaike wala wasihadaike. Maamuzi sahihi yatafanyika kuhakikisha kwamba ubora wa Simba katika eneo hilo la mtendaji mkuu naendelewa kuwa maintained. Lakini la mwisho niwaambie tu, tuanze kujiandaa sasa kwa ajili ya mechi zetu tatu za mwisho za kanda ya Ziwa. Safari itakuwa tarehe 16. Kwa hiyo wale wa kanda ya Ziwa waanze kujiandaa huko, na wale wa mikoa jirani na wale ambao wanatoka Dar es Salaam kuelekea kanda ya Ziwa basi waage kabisa, maana tukiondoka hapa tarehe 16 kurudi tarehe 28 inshallah.
Kurudi
Karibu karibu kwenye Krismasi.
anavyopenda michele huyo.
Karibu kwenye Krismasi.
Ahmed, labda tarehe 15 wanasimba wakitaka kuanza kupokea Krismasi wanapokea na tu vitu vitu, yani tu uchezaji chezaji.
Kwa maana ya usajili. Ya usajili tumeshaweka wazi ya kwamba tutafanya maboresho kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo itakuwa ni tarehe 15 baada ya dirisha kufunguliwa, tarehe 16, as long as kuna mwezi mmoja pale, chochote kinakwenda kutokea kwa maana ya kufanya maboresho ya kuleta watu kweli kuja kutufanyia kazi ambayo tunaihitaji ndani ya Simba Sports.
Shukran. Wali wapi?
8,000. Watu wanasema wa kimataifa, sio mingi ya klabu bingwa. Alafu taarifa za chini ya kapeti waandishi wakitoa wana wadhi yake. Ya mwisho kosa hiyo hapo inaondoka Diamond na ule 8,000. Umeelewa? Mama kabwaga manyanga. Unapomuuzi mama, baba hawezi kutoa hela. Yule mzee ndio yule mwindi ndo alimleta yule, anajua kwa sababu gani kamleta. Sio unaelewa? Yule kamleta kwa faida kubwa. Bwana weka hapa na kazi hela zangu. Ndio utaratibu. Mtu anatoa mfuko wa shati kama mfuko wa suruali. Nyie mumtaki, mnategemea nini? Kwa hiyo arudi kule kule kwenye chapati na maharage enzi zile za Karuguda. Ndio utaratibu uko hivyo. Na hii ni trailer. Bado picha kamili inakuja. Yaani usajili wa dirisha dogo hakuna atakaye, hamna atakayempata.
Uwezo ndio umeishia pale. Na ligi ikianza raundi ya pili, sio wanakwenda Mwanza. Si hatuongei sana. Wanapigana mawe wale.
Mwananchi, kabla hujaondoka, naona una haraka haraka kweli ya kuondoka. CEO wa Simba leo ametangaza kama ambavyo umedokezea hapo kubwaga manyanga. Ni taarifa ambazo zimetoka kusambaa toka jana kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanaonekana hayako sawa kwa mtani wako, kwamba chini kwa chini inaonekana kuna figisu ndani ya uongozi wa mnyama. Hii unaizungumziaje?
Mama kabwaga. Labda tuwaambie ni hivi, sisi hapa tuna data zote.
Za Simba.
Kama anavyosema msemaji wetu. Ameweza kikata alikuangalia kombe la dunia, karudi, ameenda Dodoma, bahati mbaya kula zijatosha, alizungumza ukweli. Tuna fakti zote. Yaani klabu ya Simba kila kitu chao si kipo kwenye mkono hapa. Tunajua baada ya kuondoka dada anayefuata atakayefuata mpaka mwisho. Hapo wanajificha kwenye kimvuli tu kwamba Matola awe mkurugenzi wa ufundi. Anakuja mkurugenzi wa ufundi katoka juzi shule, ina maana yeye Matola hajamuassess Mgunda. Inaingia akilini hiyo. Yaani Matola muassess Mgunda, mkurugenzi wa ufundi si ndio yuko juu? Ina maana Mgunda anakuwa yuko chini yake. Hiyo inaingia akilini? Haiwezi kuingia akilini. Cha msingi ni kwamba wakae kwa kutulia. Yaani wakae kwa kutulia, waendelee kula mtoli, nyama watazikuta chini.
Ilikuwa inaelezwa kwamba wapo ambao wanadhania kwamba hizi chokochoko zote zinatengenezwa na familia ya Ghalib ambaye ni mdhamini mkubwa wa Yanga, ili mradi mdogo wake, namzungumzia yule ambaye ana Sarit Ocean, ashike Simba Sports, na ndio maana amekuwa chokochoko nyingi zinasema kina Manara kuleta hivi mradi kuvuruga ule uongozi wa Simba uvurugike, ili mradi aweze kupata nafasi hiyo ya kuingia mdogo wake Ghalib.
Hayo maneno ya magazeti. Kwanza tajiri, unapomzungumzia Ghalib, unamzungumzia tajiri ujue namba 1 Afrika. Ni tajiri ambaye umuoni Instagram, umuoni Facebook, umuoni Twitter. Simu yake yenyewe tu akikupigia unashangaa. Ni mtu ambaye hapendi kuzungumza. Kwa hiyo wao wamejikaanga na mafuta yao wenyewe. Wasitafute mchawi. Ghalib na familia yake wametulia na Yanga Afrika. Kuna mtu anaitwa Kansela Salah, yuko zake Tanzania Prisons. Ndio maana mdhamini wa Tanzania Prisons wamecheza na Yanga, kawaita, kawaweka sehemu nzuri, hoteli nzuri, wamekula vizuri, wameshiba. Watu wakasema kwamba Yanga wale Prisons wauzia Yanga. Wameonyesha mpira ulivyo kwamba Ghalib na Salah ni ndugu. Huyu anaidhamini Prison, huyu ni mtu mwekezaji upande wa Yanga, lakini Prison mpira waliocheza hakuna mtu alitegemea. Kwa hiyo hizo dhana hazipo. Haya ya kwao wao wabaki nayo wao. Salah Kansela yuko Tanzania Prisons.
Pengine labda mnatumia mwanya huu wa Simba Sport Club ambapo mmeyumba sasa hivi, mnatumia labda kuwadidimiza, kwa sababu tunaona pia mmemtambulisha aliyekuwa kocha wa Simba Princess, mmemhamishia Yanga Queens. Sorry, wa Simba Queens amemhamishia Yanga Princess.
Sio kwamba tunatumia mwanya kuwadidimiza. Yaani kundi wao kwamba hivi tuna fact zote. Simba kama mjui wana miezi 4 wachezaji hawana mishahara. Miezi 4 wachezaji hawana mishahara. Lakini wamekaa kimya wasemi. Sisi tunajua tuna madini ya kutosha. Yule Sebastian Mkomwa, yule ni Yanga Afrika, sio leo wala jana. Kwa alivyokuwa na Simba, kocha ameenda kufanya kazi sehemu yoyote, uweze kumfukuza na mwacha afanye kazi.